Yeah.
Sema wanakuhitaji mkaji.
Mimi kwa jina langu najulikana kama King Double Mind.
King Double Mind.
Yeah.
Wewe ni mkaji wa wapi vile?
Mimi ni mkaaji wa Malindini, yani sana sana tuseme Watamu yani.
Watamu. Na huwa unajishughulisha labda pengine na kazi gani vile?
Tuseme mziki.
Mziki. Okay, kwa hivyo kwa mziki wewe wanakujua kama Double Mind.
Mziki ndo kazi yangu. Yeah, Double Mind.
Unaweza kutuambia sisi kama Watamu Super Online TV kama background yako ilianza vipi mpaka sasa hivi umefika hapa kama wewe sasa Double Mind.
Tuseme upande wa mziki si kuanza jana hivyo, isipokuwa kuna masiku zaidi ama kuna miaka yenye kidogo imeenda, lakini sasa kulingana tuseme, yani hapo nilipoanzia haswa mpaka tena hii, nilianza mziki tokea 2005.
2005. Wow, ni msanii ambaye umekomaa sana.
Yeah.
Okay, labda pengine unakumbuka studio yako ya kwanza ambayo ulianzia kimziki labda.
2005. Bado nakumbuka sana studio yangu ya kwanza kabisa kuanza mziki nilienda Ogopa DJ.
Ogopa DJ.
Yeah.
Ogopa DJ hiyo inapatikana wapi?
Ndani ya Nairobi.
Ndani ya Nairobi. Wow. Na saa hii labda unaweza kutuambia uko kwenye studio gani hapa Watamu?
Tena hii niko kwenye studio ya Mustache Records.
Mustache Records.
Yeah.
Ni sawa sawa. Na labda pengine kuna challenges zozote ambazo unaziface kulingana na studio hiyo ya Mustache Records na ile ya kwanza ambayo ulikuwa.
Tuseme kule mahali kwenye nilikuwa na tuseme tena hii mahali kwenye nipo, tofauti lazima iwepo, kwa sababu nikicheki wakati nilipokuwa Ogopa DJ, wakati huo nilifanya kuna traki tatu tulizozifanya. Moja ilikuwa inajulikana kama Tulia na nyingine ilikuwa inajulikana okay, nimesahau kidogo by the way, lakini hiyo track yenye nakumbuka yenye tulishoot video ilikuwa inajulikana kama Tulia. Tulia. Lakini tena hii nimeingia kwenye Mustache Records, napata katika challenges ziko, kwa sababu kulingana hata tofauti ya ule mziki namna venye nilianza na tena hii, napata kuna miaka kadhaa ambao sasa wakati ule sikuwa nikifahamikana, lakini tena hii napata kidogo kuna improvement ya kuonekana kuwa hata pia jina langu pia maeneo eneo fulani tofauti tofauti ni kama sahi ni kama nafahamika.
Na labda pengine hit song yako ambayo sasa hii ndio ishafahamika mtaani ni gani?
Inajulikana kama Uchi Uchi.
Uchi Uchi.
Yeah, Uchi Uchi.
Unaweza ukatupa kidogo freestyle ya hiyo ngoma.
Naweza kupeana freestyle.
Ah, sawa, nafasi ni yako.
Tumepiga hatua kielimu, lakini mavazi yetu uchi uchi. Uchi uchi. Uchi uchi, yani uchi uchi. Uchi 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 uchi. Tumepiga hatua kielimu, lakini mavazi yetu uchi uchi. Uchi uchi. Uchi uchi, yani uchi uchi. Uchi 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 uchi. Enyi madada ndugu zetu mliosoma vyema na kisha mkastaarabika, lakini kimavazi napata mnachangulika, mnatujaza hubilisi wakati mkiwa uchi. Ni mavazi nayovaa kwa hakika nampotosha, hamaanishi ukiwa uchi ndo nazidi kuwa mrembo. Double Mind nakataa. Ukizaliwa kuwa mrembo utabaki kuwa mrembo, ukiwa sura mbovu utabaki sura mbovu, na wala ubadiliki utabaki venye ulivyo. Ni ukubali hali yako, ukubali venye ulivyo.
Tosha, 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 tosha.
Ya.
Ni sawa, hiyo ngoma inakubalika, hata mimi nimekubali hiyo ngoma iko poa.
Hivyo ndo inaendaga, hivyo ndo inakuaga. Video tayari ilishatoka.
Okay, sawa sawa. Na labda unaweza kuambia vipi mafans?
Mafansi wangu kule kile chenye naweza kuambia Double Mind sasa nimerudi tena. Tokea 205 nikalost kidogo, lakini tokea 2019 mpaka tena hii nimerudi tena, na ninachoelezea mimi naelezea kuwa zidi kutegeshea vitu moto moto, kwa sababu kuna track kama hiyo, kuna nyingine track nyingine ambayo inajulikana kama Goma, ambayo pia nao nishaachilia audio, nishaachilia video, kila kitu kiko chonjo, kiko online, kila kitu kabisa.
Ambayo bado iko jikoni ama ishatoka tayari? Okay, ni sawa sawa. Labda pengine kwa mitandao wanaweza kupata wapi wapi na nani vile?
Kwa mitandao wanaweza nipata kama Double Mind.
Kama Double Mind.
Yeah.
Twitter, Facebook, Double Mind kila mahali.
Double Mind. Double Mind kila mahali kabisa.
Ni sawa sawa. Na sisi kama Watamu Super Online TV tunasema Double Mind kazi yako ni nzuri, na labda pengine la mwisho ambao unaweza kuambia labda mashabiki wako
Mashabiki wangu kile chenye naweza kuelezea mimi na
watarajie nini labda karibuni? Watarajie nini kabla?
Karibuni tuseme.
Naweza kuambia kuwa saa hii ni kama saa hii Double Mind sasa ni kama sasa amepamba moto. Na kulingana venye niliachilia track ya Uchi Uchi, nikaachilia track ya Goma, sasa hii kuna track nyingine yenye niko nayo sasa hii, yani niko hali ya kuiandaa tofauti tofauti, niko na track mobu. Kwa hiyo kama yani sasa hii nikutegeshea mafans wangu wategeshee vitu mobu viko jikoni yani.
Ni sawa. Na wana Watamu Super Online TV unawaambiaje? Sababu amekutembelea leo.
Mimi ninachoelezea kwangu nasema shukran, na vile vile venye mpaka wamenitembelea tubebane hivyo hivyo kwa moyo safi.
Ja, wana Watamu Super Online TV sasa tunasema tuko naye ndani ya mjengo hapa. Tumemtembelea kwake mjengoni kabisa. Double Mind.
Yeah.
Na bado tutakuchambulia wengi wengi na wengi.
Sahau kusubscribe on Watamu Super Online TV.